Mgogoro wa ardhi kati ya mwekezaji wa shamba la Ndarakwai na wakazi wa vijiji vya Tingatinga na Elerai wilaya ya Longido umezidi kushika kasi baada ya kundi la wanawake kukimbia makazi yao na kuomba hifadhi katika vituo vya msaada wa sheria kwa madai ya kukamatwa na kuteswa na askari wa mwekezaji na jeshi la polisi, na zaidi ya wanawake 60 wanadaiwa kukamatwa na kupelekwa kusikojulikana, huku wengine wakiwa na watoto wachanga. Mwanahabari wetu Halfan Lihundi ana taarifa zaidi kutoka Longido.
Wanawake hao ambao wamekusanyika katika baadhi ya vituo vya msaada wa kisheria na haki za binadamu wamesema wanawake wa jamii za kifugaji sasa hawatakiwi kuonekana katika maeneo hayo, hawaendi kisimani wala sokoni, kwani idadi kubwa wameshakamatwa, kuteswa na kupelekwa kusikojulikana, na hali inayofanya wengi wao kutoroka majumbani na kuacha familia zao ili kutafuta msaada wa kisheria.
Ndio sasa maaskari wakavamia watu kuwapiga, kuwachapa, kwamba wanavamia shamba la mzungu. Sasa kulikuwa ni watu wakasema, kwa nini watu hawa maaskari wamekuwa tishio kwetu kutunyima maji? Sasa tukapata dodoso hiyo tarehe 7 kwamba rais atakuja. Sasa tulipopata hizo taarifa au watu walipopata hizo taarifa, watu wakafanya kikao kwamba tufanyaje hiki kilio, tupeleke wapi? Maana tumeililia serikali, badala ya haya mambo kupoa ni kwamba watu bado tunazidi kuchapwa, tunazidi kuumizwa.
Baadhi ya watetezi wa haki za binadamu wamesema serikali imeshindwa kuandaa mazingira ya wawekezaji na wananchi kuishi kwa pamoja, kwani maeneo mengi yenye wawekezaji wananchi wanateseka kana kwamba wao sio wenye rasilimali, huku wawekezaji wakiishi kama peponi.
Acha wananchi wabaki hawana cha kusema. Na zaidi ukienda kuuliza wakuu wa wilaya saa nyingine na viongozi mbalimbali wa ngazi za serikali, bado hawakupi jibu ambalo linaeleweka. Inaonekana kama kuna kitu fulani ambacho kinafunikwa chini ya huu mgogoro. Kwa hiyo ni kweli tunaendelea kuhimizana mashirika mbalimbali, lakini pia na serikali isifunge masikio.
ITV ilimtafuta mkuu wa mkoa wa Arusha Daudi Ntibenda kuelezea hatua zilizochukuliwa na serikali ya mkoa, lakini hakuweza kupatikana kwa kuwa alikuwa safarini nje ya mkoa. Lakini mbunge wa Longido Michael Lekule Laizer amesema anashangazwa na hatua ya serikali kuumpa mtu binafsi hifadhi wakati sheria hairuhusu, na hiyo inaonyesha serikali isivyowajali wananchi wake, huku mwenyekiti wa halmashauri ya Longido Joseph Sajila akilaani vitendo hivyo na kuviita kuwa ni vya kinyama.
Na hatuna Tanzania, hatuna mashamba ya national park ya mtu binafsi. Tuna national park za kitaifa, wala hatuna zoo. Kuna maeneo katika nchi zingine unakuta kuna zoo la mtu binafsi, lakini sisi Tanzania hatuna zoo. Sasa hii inatokea haiko katika kategori yoyote.
Nikiripoti kutoka Longido mkoani Arusha, mimi ni Halfani Lihundi, TV.
Serikali imeagiza mamlaka ya usafiri wa